Hao ni askari wapya wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Tazama ngumi hizo. Mwamba huyo. Haya, mwamba huyo. Huyo anapiga ngumi kana ua. Tazame. We. Hatari. Hayo ni mafunzo ya askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambao ni askari wapya kundi maalum la 7 la mwaka 2022 katika uwanja wa General Venance Mabeyo kwenye shule ya mafunzo ya kijeshi ya Kihangaiko Msata Bagamoyo mkoani Pwani. Katika mafunzo haya alihitimisha ni mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania General Salum Haji Othman, na huu ndio ulikuwa wito wake kwa askari wapya.
Kiapo mlichoapa kimewafanya muwe wanajeshi. Hivyo basi, kuwa mwanajeshi haina maana kuwa umetengwa na jamii. Mkumbuke kuwa mnayo dhamana kubwa ndani ya jeshi letu na nchi kwa ujumla. Dhamana hii muitumie vizuri. Aidha, mnapoanza majukumu yenu mapya ya kijeshi, ni waasi kufuata taratibu za nchi. Ni marufuku kujihusisha na vikundi vya kihalifu na matendo yanayofanana na hayo kama vile wizi, uvutaji bangi, madawa ya kulevya na kujiunga na vikundi vya ushawishi wa vyama vya siasa. Yeyote atakayebainika kushiriki katika mambo haya atafukuzwa jeshini. Jeshi linaongozwa kwa kanuni na taratibu, hivyo mna wajibu wa kuzifahamu na kuzifuata muda wote wa utumishi wenu.
Kwa mara ya kwanza kabisa toka jeshi yetu inaanza, shule haijaipata nafasi ya mnadhimu mkuu wa jeshi kuja kufunga mafunzo. Sisi katika jeshi tuna sehemu zetu za kufanya vikao vyetu vya demokrasia kwenye ngazi za kombania na kazi za shule na kikosi. Hizo ndio sehemu pekee za kutoa maoni yenu na masuala mengine. Msitoe maoni yenu kwa kupitia mitandao ya kijamii. Are we together? Sisi tunafuata maelekezo kutoka makao makuu ya jeshi, maelekezo kutoka kwa viongozi wetu wa vikosi, shule na kwenye vikundi vidogo vidogo kombania na sehemu nyinginezo. Napenda kuwashukuru wazazi waliokuja kwa ajili ya kushuhudia. Wametupa zawadi kubwa sana. Kwa wazazi, mkisikia wanaenda Msumbiji, wanaenda wapi kutekeleza majukumu, msianze kusumbua sumbua, jua kwamba wako ndani ya majukumu.